Kesho kutwa Jumatatu, nchi yetu baada ya mwaka mmoja wa mafanikio na kazi kubwa sana ya kuiongoza jumuiya muhimu sana katika ukanda huu wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya SADC. Baada ya mwaka mmoja wa sisi kutoa uongozi wetu, kesho kutwa Mheshimiwa Rais atakabidhi kijiti kwa Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji, ambaye naye atashika hatamu za kuiongoza SADC. Kwa nitumie fursa hii pia kuwashukuru wanahabari wa Tanzania ambao tumekuwa nanyi tangu mwanzo mkutano wa kwanza wa SADC mwezi Agosti mwaka jana mpaka kesho kutwa tunapokwenda kuhitimisha fursa ambayo tuliipata kama taifa ya kuongoza jumuiya hii muhimu sana. Naomba tuendelee kuripoti habari za maendeleo za SADC, tuendelee kufuatilia. Hii ni jumuiya muhimu sana, na Mheshimiwa Rais kesho kutwa katika hotuba yake ya kuaga au kukabidhi kijiti ataeleza yale mengi ambayo kama taifa tulisaidia na tulipush kusukuma ajenda mbalimbali za maendeleo kwenye SADC. Lakini kubwa sana na la muhimu ni kwamba sisi kama taifa tumetimiza wajibu wetu kwenye kipindi hiko cha mwaka mmoja, na kwa kweli kila mkutano na kila kikao kilichopangwa kufanyika kwa kweli kilifanyika. Licha ya hapo katikati kutokea changamoto ya COVID-19, na nchi yetu ikapata uzoefu na uzoefu mpya wa namna gani jumuiya za kikanda zinaweza kuendesha mikutano yake pia kwa njia ya video na mitandao. Kwa tulipata kidogo changamoto, lakini ikaleta suluhisho, na naamini Afrika na dunia itakuwa imejifunza pia kutoka Tanzania namna ambavyo tunaweza kuendesha baadhi ya mikutano muhimu ya jumuiya kwa njia mbalimbali za kisasa. Lakini kama nilivyosema, yeye mwenyewe ataeleza mafanikio kwa kina ya ajenda gani tulipush, maamuzi gani tumesaidia yamefanyika kwenye jumuiya yetu hii ya SADC, na yamekuwa na msaada gani kwa wananchi wa nchi hizo zaidi ya 15 za SADC.